Da, jamani, kwa nini nilimpa nafasi ya kumsikiliza? Na wakati siku ile nilikuwa na uwezo wa kuondoka bila kusikia kitu chochote kutoka kwake. Lakini haya yote naweza nikasema ni kwamba pengine ilikuwa ni siku yangu ya kujaribiwa. Ndugu yangu, sauti hii inapita kichwani mwa mtu ambaye ametoka kuumizwa na mpenzi wake ambaye alikuwa akidhani ya kwamba siku anamsikiliza, alizani amemsikiliza mtu ambaye ni sahihi kwake, kumbe siyo sahihi. Lakini leo naweza nikakufundisha kitu. Iko hivi, sio kila mmoja ambaye unamuona yuko mbele yako anakuita, anakusalimia, anakuongelesha, usije ukafikiri kwamba ana nia nzuri kwako. Hapana. Kuna wengine ambao nia zao ziko tofauti na wewe jinsi unavyofikiria. Unaweza ukamuona akikuita na ukadhani ni mtu, kumbe sio mtu, bali ni roho ya tofauti na mtu. Ndugu yangu, maisha hayana formula. Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo ya mahusiano au mambo ya mapenzi hayana formula. Kuna mtu aliamka asubuhi, alipendeza, akanawili, akasema hapa nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu, hakika nitapata mwanaume wa kunioa ambaye ataweza kuchagua na kuona umuhimu wa maisha yangu kwenye maisha yake. Lakini majibu aliyokuja kupata yalimvunja moyo na yakamkatisha tamaa. Alijua siku alivyotongozwa, aliamini kwamba ile ndoa yake au mahusiano yake vitadumu miaka na miaka. Lakini cha kushangaza, alivyomaliza tu kuingia kwenye ndoa, ndoa yake imekuwa na migogoro hadi mpaka hamu ya kula imekosekana, hadi mpaka hamu ya kumuona yule mume wake au mchumba wake imekosekana. Sio kwamba yule mume wake au mke wake anatisha, atishi, ila maisha ambayo yamemletea ni maisha ambayo ni tofauti na yale ambayo alikuwa akitaraji kama angeyapata kipindi kile wakati anatongozwa au wakati anatongoza. Ndugu yangu, usipende kuwahesabia wenzako makosa ambayo uliwahi kuyafanya miaka 10 iliyopita au miaka 3 iliyopita. Sikia, mtu yule uliyemwona mbele yako ni tofauti na yule ambaye ulipishana naye nyuma yako. Kwa sababu uliyepishana naye nyuma yako tayari umekwisha kujua kwamba amevaa nguo rangi gani au alivyokusalimia amekusalimia kwa salamu gani. Lakini ambaye unaenda kukutana naye mbele ni tofauti na yule ambaye umepishana naye nyuma, kwa sababu unaenda kukutana naye mbele unaweza ukajua jinsi ya kumsalimia, lakini usijue jinsi atakavyokuitikia yeye. Ndivyo ilivyo hivyo hivyo hata kwenye mahusiano. Yule uliyeachana naye jana sio yule ambaye utakaye kuja kuishi naye mpaka sasa hivi, kwa sababu uliyekuwa naye jana tayari ushajua tabia zake, lakini ambaye unakuja kukutana naye sasa hivi bado hujajua tabia zake. Kwa hiyo itakubidi uende naye taratibu, ujifunze tabia taratibu mpaka uweze kumjua kwamba yule mtu ana tabia gani. Kuna watu wanashindwa kukaa kwenye mahusiano wakifikiri kwamba yule mwanaume ambaye aliachana naye au yule mwanamke ambaye aliachana naye kama alivyokuwa amezoea kwenda kibabe kibabe, anafikiri hata huyu aliye naye sasa hivi wataenda kibabe. Lakini kumbe kila mmoja ana jinsi alivyojitengenezea kwenye maisha yake. Kuna mwingine anapenda wakiwa kwenye mahusiano wabembelezane, wasalimiane, waheshimiane, lakini yeye anafikiri kwamba wakienda kibabe ndipo mapenzi yanadumu, lakini kumbe mwenzake anapenda waende kwa kubembelezana. Leo naomba nikaongee na mabinti. Mabinti, msipende wanaume kuwatupia mipira ambayo si saizi yao. Msipende kuwatupia wanaume misaraba ambayo si ya kwao. Acheni tabia ya kusema eti wanaume wote hawafai kabisa. Lakini nataka kusema kitu kinachosababisha mwanaume amwache mwanamke si kwamba mwanaume hajatulia. Sometimes hata mwanamke anasababisha mwanaume kumwacha. Iko hivi, kuna wanawake wengine hawajui kujali. Yaani mume wake akimwaga asubuhi kwamba anaenda kazini, Hawezi kumpigia simu na anajua kwamba mume wake lazima apite kwenye magari, lazima apite kwenye mapikipiki, lazima apite kwenye mabajaji, lakini anashindwa hata kutumia dakika 3 tu kumwambia rafiki yangu, vipi mume wangu, umeweza kufika kazini salama? Lakini anaona ule muda wa kumtafuta mume wake kumuuliza kama mume wake amefika kazini salama, anaona ule muda autumie kumpigia shoga yake na kumwambia mambo ya kijinga na kutoboa siri za nyumbani kwake. Naomba nikufundishe kitu. Yule shoga yako ambao unamwambia siri za mume wako, kwa sababu hauwezi kujua, iko siku ile ndoa inaweza ikavunjika kupitia shoga yako, au yale mahusiano yanaweza yakavunjika kupitia shoga yako. Hivyo kabla hujampigia shoga yako simu asubuhi asubuhi na kumwambia mambo yasiyomuhusu, mpigie kwanza mume wako na kumuuliza, je, kazini amefika salama? Na akifika kazini salama, usimpigie simu kama kumpeleleza, ila mpigie simu kwa ajili ya kumjulia hali. Na kwa kumjulia hali hakutoki kwenye majivuno, bali kumjulia hali kunatoka kwenye upendo ndani ya moyo. Naomba niishie hapo. Leo nimeibuka na wanawake, kesho nitaibuka na wanaume. Na kuomba usisahau kulike na kucomment na kushare na kusubscribe katika channel yangu inayopatikana YouTube kwa jina la ANKO DONY.